Tanzania leo ambapo nchi hiyo imezindua matokeo yake ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka huu wa 2022 iliyofanyika mwezi Agosti kwa lengo la kupata idadi jumla ya Watanzania. Zoezi hilo la sensa hiyo ambalo hufanyika kila baada ya miaka 10, matokeo yake yamepokelewa kwa maoni mseto. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Deo Kaji Makomba na taarifa zaidi.
Niseme nisiseme? Ninawatangazia rasmi kwamba Tanzania ina idadi ya watu wapatao 61,741,120.
Huyo ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akitangaza matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi nchini Tanzania katika hafla ya uzinduzi wa matokeo hayo iliyofanyika kwenye uwanja wa michezo wa Jamhuri jijini Dodoma. Akizindua matokeo hayo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi, Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa idadi ya Watanzania ni milioni 61.74, kati ya hao Watanzania milioni 59.8 wako Tanzania bara na watu milioni 1.8 wako Zanzibar, huku akifafanua ya kwamba upande wa wanawake ni milioni 31.6 sawa na asilimia 51, wakati wanaume ni milioni 30.5 sawa na asilimia 49. Aidha, Rais Samia amesema kuwa mkoa wa Dar es Salaam ndio unaoongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watu nchini Tanzania ambao ni milioni 5.3 sawa na asilimia 7, ukifuatiwa na mkoa wa Mwanza wenye idadi ya watu milioni 3.6 sawa na asilimia 6, na kuongeza kuwa
Kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, Tanzania ilikuwa na idadi ya watu 44,928,923. Hii inaonyesha kumekuwepo na ongezeko la watu milioni 19,812,197 au milioni 16,812,197 sawa na ongezeko la asilimia 3.2 kati ya mwaka 2012 na mwaka 2022.
Awali, kamisa wa sensa Tanzania bara Anna Makinda amesema matokeo ya sensa ya watu na makazi yaliyozinduliwa leo ni matokeo ya mwanzo yanayotokana na uchambuzi wa maswali machache kati ya 100 yaliyokuwapo katika dodoso. Sensa hiyo ambayo hufanyika kila baada ya miaka 10, matokeo yake yamepokelewa kwa maoni mseto na wakazi wa maeneo mbalimbali nchini Tanzania.
Mimi naitwa Selemani Msindi au Afande Sele. Kwangu mimi nadhani swala la sensa ni swala sensitive, kwa sababu kupitia sensa ndio unaweza ukajua idadi ya watu wako na namna ya kuwahudumia. Kwangu mimi nadhani ni jambo la msingi, ni jambo jema. Kwa hiyo nafikiri ingekuwa ni sahihi kama lingefanyiwa kazi kwa kina, badala ya kubakia tu makaratasi na matakwimu na hesabu kwenye madraw kama tulivyozoea kuona.
Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.